Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, sakata la Wema Sepetu pamoja na Whozu, mama mzazi wa Wema Sepetu aamua kuingilia kati na kufunguka mambo ambayo watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na Wema Sepetu. Wengi tunamjua mtu huyu ni mtu maarufu hapa Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania. Mwanadada Wema Sepetu amekuwa ni kama kioo cha jamii na sasa hivi ili jambo lake la ujauzito limeweza kuwafurahisha watu wengi wakiwemo mashabiki na wale watu ambao walikuwa wakimwombea mambo mema tangu huko nyuma. Na mwanadada huyu amekuwa akipitia katika kipindi kigumu cha kutafuta ujauzito na hatimaye sasa hivi jambo hili limeweza kuwezekana. Mama Wema Sepetu ameingia katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba licha ya mtoto wake kupitia katika hali ngumu, amekuwa bega kwa bega na yeye kumsapoti, na sasa hivi amesema jambo hili ameweza kutumia dawa ambazo dawa hizi Mama Wema Sepetu amesema kwamba amezitolea nje ya nchi mpaka kufika Tanzania kuja kumpa mtoto wake ili aweze kunusurika na hili jambo la kukosa mtoto. Ametumia gharama kubwa, na dawa hizi ameweza kusema kwamba kwa yoyote ambaye atakuwa anasumbuliwa na changamoto au tatizo kama la binti yake, yuko radhi kumsaidia bure, kwa sababu ni kwa uwezo wa Mungu tu ndo maana mpaka sasa hivi jambo hili limeweza kuwezekana. Ni jitihada tu ndogo ambazo ameweza kuzifanya mpaka jambo hili likaweza kutimia. Ikumbukwe na kwa upande mwingine, Whozu alikuwa ameshamwahidi Mama Wema Sepetu kwamba ni lazima aweze kumletea mjukuu kupitia mtoto wake ambaye ni Wema Sepetu. Na Whozu kwa sasa hivi ametumia gharama kubwa kumpeleka mwanamke huyu South Africa ili mradi tu aweze kukaa sehemu yenye utulivu na amani, kwa sababu mama huyu amesema kwamba endapo atakaa sehemu ambayo kuna utulivu wa hali ya juu, mambo yote yataweza kufanyika na kukamilika kwa ufasaha zaidi. Je, unahisi kwamba Mama Wema Sepetu ni dawa gani ambayo ameweza kumletea binti yake mpaka akaweza kuubeba ujauzito? Na kwa upande mwingine tunaweza kusema mwanadada Wema Sepetu amekuwa na umri mkubwa, na umri huu umeweza kusemekana kwamba asilimia kubwa ya wenye umri kati ya umri ambao aliyoko nao Wema Sepetu, japo kuwa umri huu umeweza kufichwa na mama mzazi, ni asilimia chache ambao wanaweza kusalimika kwenye swala la kupata watoto. Je, unahisi kwamba wawili hao wanaenda kupata mtoto kweli au ilikuwa ni kick tu za kufanya Watanzania na watu ambao wanawafuatilia wasanii hapa Tanzania waweze kuwatazama na kuwasikiliza kwa kuwapa attention? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.